Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele ibonyeze. Asante sana.
Bwana yo, what is good? Inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Africa TV. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza na kuendelea kuwa mwanafamilia wetu wa kutokea hapa Africa TV. Bwana, leo unanipata kutokea Africa TV. Bwana, leo ni beautiful day, ni siku njema sana kwa mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na Zari. Bwana, ikumbukwe tu ni story ambayo nataka nikuletee na ni story ambayo ni msisimko kidogo. Ukiisikiliza kiukweli utatamani uendelee kuisikiliza. Ladies and gentlemen, welcome again to the show la Kibabe kutokea hapa Africa TV. Bwana, leo ni siku nyingine ambayo nimeamua kukusogezea story ambayo inaendelea kuhusu penzi la Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Bwana, ikumbukwe tu hawa watu walitokea kutengana kidogo kwa muda na paka Diamond Platnumz kuwa na mahusiano na Tanasha The Donna. Ikumbukwe tu Zari the Boss Lady ni mtu ambaye alikaa muda mrefu sana na Diamond Platnumz kwenye haya mahusiano haya ambayo kiukweli watu wengi na mashabiki wengi wa Diamond Platnumz pamoja na Zari wanatamani sana hawa watu warudiane. Bwana, leo nimeamua kukuletea historia ambayo inaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Ikumbukwe tu hivi sasa Diamond Platnumz yupo nchini South Africa kule ambapo tunaona amekwenda kurekodi video yake mpya ya nyimbo yake mpya ambayo inakwenda kwa majina ya Iyo. Iyo bana, imekuwa nyimbo ambayo kiukweli imepokelewa vizuri sana kitaani kwetu huku, mitaa yote ukipita bana, hauwezi acha kuisikia nyimbo ya Iyo. Bwana, Iyo imezidi kuwa nyimbo kubwa na nyimbo bora sana. Twende kwenye issue yetu ya msingi ambayo nimeamua kukusogezea hii leo. Bwana, ikumbukwe tu mwezi wa 5 mwaka huu 2021, Diamond Platnumz alienda nchini South Africa kule ambapo alienda kukamilisha albamu yake. Albamu hiyo ambayo kiukweli ni album bonge la album na ni album kubwa sana, na imagine tu kwa sababu vichwa vingi sana, wasanii wakubwa sana amewashirikisha kwenye hii albamu yake mpya. Bwana, tuliona alivyoenda nchini South Africa kule ambapo alipoenda kukamilisha albamu yake, tuliona alikutana na familia yake ya Zari the Boss Lady pamoja na watoto wake wawili, yani kimzungumzia Tiffah na Nillan. Hawa ni watoto wa Diamond Platnumz ambao wametoka kwa mama Zari the Boss Lady bwana, ikumbukwe tu hivyo. Na tuliona kulikuwa na picha nyingi sana zikionyesha hawa watu wakiwa pamoja, na tuliona kuna picha ambazo zilitrend kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha hawa watu kama wamefunga ndoa, na ilikuwa siri sana, watu wengi sana hawakujua nini kinachoendelea kwenye familia hii bwana. Ukweli ni huu hapa bwana, tumeona Diamond Platnumz ameenda juzi kwenda kushoot video yake mpya ya Iyo. Tuliona akiwa na msanii vocalist, yule msanii wa hip hop ambaye anapatikana nchini South Africa kule kule Diamond Platnumz alipoenda kushoot video yake mpya. Na sasa kinachojiri huko nchini South Africa sio kwamba Diamond Platnumz ameenda kushoot tu video yake hiyo basi, bali ni kwenda kukutana na Zari the Boss Lady tena kwa mara nyingine na kuhakikisha penzi lao linarudiana upya au linarudi upya, penzi linakuwa moto moto. Na tumeona kwenye mitandao ya kijamii kuna picha ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Zari the Boss Lady akiwa sehemu moja na Diamond Platnumz wakiwa kwenye nyumba moja, na tumeona wakiwa wanalea watoto wao wawili, yani nikimaanisha Tiffah na Nillan. Na kitu ambacho kinaendelea sasa hivi bwana ni process nzima za hawa watu kuwa kwenye mahusiano tena na kurudiana upya, na hawa watu pia kufunga ndoa. Hicho ni kitu ambacho kiukweli ni exclusive kabisa na kuletea kupitia Africa TV. Hii ni kutokana na kwamba kuna matukio ambayo yanaendelea kupitia Diamond Platnumz na Zari. Tumeona Zari the Boss Lady baada ya Diamond kwenda nchini South Africa huo mwezi wa 5, mwezi wa 6 tuliona Zari the Boss Lady na yeye aliamua kutinga Tanzania kuja kumuona Diamond Platnumz na kuiona familia ya Diamond Platnumz, yani nikiwazungumzia mama yake mzazi Diamond Platnumz na nikimzungumzia ndugu jamaa na Diamond Platnumz. Zari the Boss Lady alifunga safari na tukaona safari yake ile haikuwa bure hivi hivi, bali Zari the Boss Lady pia alipata Ubalozi wa kujitolea wa nchini Tanzania, ule ubalozi wa kujitolea kuhusu kuitangaza Tanzania nje, nikimaanisha East Africa huko, nikimaanisha South Africa pia, kule ambapo Zari the Boss Lady ambapo yupo. Na tumeona bwana Zari the Boss Lady alivyokuja nchini Tanzania, sio kwa lengo lake moja tu lile la kupewa ubalozi, lakini kurudiana na Diamond Platnumz, kusuluhisha yale yaliyotokea. Yaliyotokea bwana yalikuwa sio mambo mazuri sana kwa Zari the Boss Lady. Kile ambacho alikiripoti Zari the Boss Lady kwa Diamond Platnumz kwamba Diamond Platnumz sio mwaminifu sana kwenye mahusiano, amekuwa akimkosea sana, lakini Diamond Platnumz alikiri hilo na kuomba msamaha, na tuliona alienda nchini South Africa na kuna picha mbalimbali zilivuja, na tukaona kuna picha moja hivi ambayo ilitrend sana, watu wengi sana hawakujua nini kinachoendelea. Ile picha ambayo ilipostiwa na bosi wake Diamond Platnumz, yani nikimaanisha Sallam SK, tulimwona walikuwa watu wote watatu, yani nikimaanisha Sallam SK pamoja na Diamond Platnumz pamoja na Zari, na kuna picha zingine ambazo zilivuja ziliwaonyesha hawa watu watatu wakionekana wakiwa kwenye bata moja hivi, bata ambalo sio la kitotototo, na tukaona kuna picha ambazo zilivuja zikamuonyesha Zari the Boss Lady akiwa na Diamond wakiwa sehemu ambazo kiukweli inaonyesha moja kwa moja kabisa hawa watu wapo kimahusiano. Na tuliona Diamond Platnumz alienda South Africa na Zari the Boss Lady naye alikuja nchini Tanzania, na tukaona nchini Tanzania kulitokea mambo mengi sana. Tuliona Zari the Boss Lady alikuwa ni mtu mwenye furaha sana na familia ya Diamond Platnumz, na tuliona picha mbalimbali. Hata hivyo tuliona kuna gari Diamond Platnumz alilinunua, gari jipya lile lenye thamani kubwa sana. Tuliona Zari the Boss Lady alikuwa ndani ya lile gari na wakapiga wote picha na zikaenea picha nyingi sana. Na hata na sasa hivi pia tunaweza tukasema hivyo, lile gari jipya ambalo Diamond Platnumz ambalo ana bang nalo sasa hivi kwenye mitaa mbalimbali, ili gari jipya la Rolls Royce, tumeona Zari the Boss Lady, kumbe yeye ndo alitoa mchongo mzima wa hili gari linunuliwe, na pia yeye ndo alichagua rangi ya hili gari. Kiukweli ni furaha kubwa sana kwa mashabiki wote wa Diamond Platnumz pamoja na Zari. Hawa watu bwana wako pamoja, sema tu wanaamua kufanya yao kwa siri sana, na wameamua kufanya kiki ili mambo mengine yaende bwana. Kiukweli sisi kama Africa TV tumeamua kusogezea hii taarifa. Hii taarifa kiukweli watu wengi walikuwa wanaitegemea kuisikia, na this Africa TV tunakuletea taarifa zote ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii kupitia hapa Africa TV. Bwana, utapata mavitu ambayo kiukweli exclusive kabisa, na utapata story ambazo kiukweli zitakufurahisha na zitakupendezesha wewe mwanafamilia wetu wa Africa TV. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia hapa Africa TV. Tumeona Zari the Boss Lady amedata na ngoma jipya la Diamond Platnumz, yani nikizungumzia hiyo, na tuliona Zari the Boss Lady mwenyewe alivujisha hizo picha zikimuonyesha akiwa anacheza goma jipya la Diamond Platnumz. Hiyo imekuwa habari ya mjini, na tukaona pia Tiffah mtoto wao huyu akiwa na bang na nyimbo hiyo mpya ya baba yake ambaye kwa majina nakwenda Diamond Platnumz. Kiukweli Diamond Platnumz amezidi kuwa headline sana, na Diamond Platnumz kiukweli hii nyimbo yake ya hiyo imeleta mambo mengi sana, imeleta baraka nyingi sana, na tunaona sasa hivi picha tu zinatuonyesha kwamba Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wako pamoja. Endelea kusikilizia Africa TV, tuna taarifa nyingi sana tutaendelea kukuletea hapa kupitia Africa TV, na sign out. Thanks for your time. Asante.